Ramadan, Ramadan.
Au kabla ya hapo, lakini hawakuwafikiwa tarehe 1 ya Ramadhani hapa msikitini kwa sababu ya dhurufu za kiafya. Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki awarahamu, na wao ambao kwamba wana mitihani ya ugonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya. Na bila shaka twamkumbuka zaidi mzee wetu Sheikh Tahir Sheikh Said, ambao kwamba ndiye aliojenga msikiti huu akauweka. Mwenyezi Mungu ajalie thawabu za kila kinachofanywa hapa ziende katika mizani ya hasanati yake. Na pia tumkumbuka mzee wetu, mwalimu wetu, shekhe letu Said Saleh Sheikh Bahasan, ambao kwamba pia Mwenyezi Mungu amemuonda na dhurufu za maradhi, hawezi kutangamana na sisi kama alivyokuwa akitangamana, lakini kule alipo bado yoshika hamu za masala ya msikiti huu, hasa masala ya durus na masala ya taratibu za Ramadhani na za kila siku. Na ni amri yake na ushauri wake na mapendekezo ya kuwa Ramadhani hii turudi katika mpangilio ule aliokuwa akiufanya yeye, kwa kuwa siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi itakuwa ni darsa ya tafsir, siku ya Ijumaa itakuwa ni darsa ya tarikh na sira, na siku ya Jumamosi na Jumapili ni darasa za maudhui mbalimbali. Lakini kwa kuwafikia kwake darsa yetu ya tafsiri insha Allah haitokuwa pale alipokoma yeye kuendelea katika Suratul Maida. Mara mwisho yeye alipokuwa akifasiri hapa alikoma katika Suratul Maida, haitoanza pale, itakuwa ni tafsiri ya sampuli yake ya kuangalia aya za dua ndani ya Qur'ani na dua za al-anbiya, mitume walivyokuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na sisi tujifundishe katika dua zao. Kisha siku ya Ijumaa, nafikiri Ijumaa zitakuwa 4 au 5 katika Ramadhani, tutawaeleza wale wanawake 4 au 5 bora katika Uislamu, na ni Sayyidatna Khadija na Sayyidatna Fatima na Sayyidatna Asiya na Sayyidatna Maryam na Sayyidatna Aisha. Na ikitokea kuwa amekuja mgeni katika siku hizi za tafsiri au ya tarikhi, tutamwachia yule mgeni mada yeye aliyoandaa yeye mwenyewe. Pia sisi tutaendelea baada ya hapo. Na darsa za hadithi ya Al-Arbaun An-Nawawiya pale tuliposimama tutaendelea Jumamosi na Jumapili, na katika siku ambazo kwamba tutajaliwa kuendelea mpaka tumalize, ili tusikiwache kitabu katikati. Leo tukifanya utangulizi wa darsa, na insha Allah kwa kufahamu ya kuwa wingi tunaoswali hapa ni watu wa makazini, ikiwemo anayekadimisha darsa pia huwa wataka kurudi kazini. Insha Allah darsa yetu itakuwa kama kawaida mpaka saa 8 kasorobo au kasoro dakika 10, ikizidi itakuwa tumemaliza insha Allah. Na kukadimisha kufanya mukaddima wa darsa za tafsir, darsa ya dua katika Qur'ani, hasa dua za mitume, ni kuwa dua ni mahali pake Ramadhani. Ramadhani kama ni mwezi wa kitu, ama kwa mfano mwezi wa kufunga na mwezi wa sadaka, pia ni mwezi, bali ni mimbabi aula uwe ni mwezi pia wa dua. Na hili ameliashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an. Ilivyokuja aya ya kueleza mwezi wa Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, mpaka mwisho wa aya. Aya inayofuatilia baada yake, na ziliteremka pamoja hizi aya, ni ilipoelezwa Ramadhan, kisha aya inayofuatia Mwenyezi Mungu akatuambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib Ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ilivyokuja aya ya Ramadhan, aya inayofuatia Mwenyezi Mungu akampa amri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia wakikuuliza kuhusu mimi, wa idha sa'alaka ibadi anni, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu dua ya mwenye kuniomba pindi atakaponiomba au pale atakaponiomba. Falyastajibu li, basi wanijibu dawa yangu hii ya kuwa waniombe dua. Kwa hivyo hii ulama wametuambia ni ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwa katika mambo ambayo kwamba yatakikana yafanywe Ramadhani ni kuomba Mwenyezi Mungu dua. Kuna kabuli kubwa ndani yake. Pili ni kwa hadithi mbalimbali zinazotuashiria uzuri na umuhimu wa dua ndani ya Qur'ani na sura, upesi wa kujibiwa dua ndani ya Qur'ani. Zimekuja hadithi mbalimbali ikiwemo hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayotuambia thalathatun la yuraddu da'watuhum, watu watatu dua yao hairudishwi, yani hujibiwa moja kwa moja. Al-Imamu al-Adil, kiongozi imam adil, imam alokuwa adil, alokuwa sawa. Walmadhlum, na aliyedhulumiwa. Wasaimu hatta yuftir, na aliyefunga mpaka atakapovunja saumu yake, yani atakapofuturu. Huyo ana dua ambayo kwamba hairudishwi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine, wasaimu hina yuftir, na aliyefunga pale anapovunda saumu yake, pale anapofuturu, pia ana da'wa ambayo kwamba ni mustajabu inda Allah. Kwa hivyo tutaona kwa aya hii na hadithi hii na nususi ni nyingi sana ya kuwa ni mahali pake Ramadhani watu kufahamishwa na sisi kusoma na kufahamishana kuhusu dua na namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna watu wa kusoma dua zao na kujifundisha kwao namna ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mitumi ambao kwamba wao walikuwa wakizungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Baadhi yao, Sayyiduna Musa alikuwa kalimullah, akizungumza na Mwenyezi Mungu bila turjuman, bila mwenye kufasiri, akizungumza naye moja kwa moja. Na baadhi ya mitume ambao kwamba pia wakizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wasila wa Jibril alayhi salam. Hawa ndio watu ambao kwamba twafaa tujifunze kutoka kwao namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu na namna ya kuzungumza naye. Dua ni kitu kikubwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia katika hadithi mashuhur, sote twaijua, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe, na ibada ndiyo malengo yetu ya kuumbwa. Sote tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Kwa aya pia mashuhuri tunazozielewa, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala binadamu isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kwao riziki, sitaki chakula. Na hapa ulama wametaamal faida. Mwenyezi Mungu atuambia mimi, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, mimi sihitaji kwao majini na binadamu riziki wala sihitaji chakula. Kwani chakula si riziki? Chakula si bado ni riziki? Sasa kwa nini ameirudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na chakula ni katika riziki, kwa yatosha. Ma uridu minhum min rizq, sihitaji kwao riziki. Itafahamika kuwa hahitaji kwetu riziki yoyote, bali chakula ndio almafhumu alawsa, ndio mafuhumu pana ya riziki. Mtu kimtajia riziki, kitu cha kwanza atakachofahamu ni chakula. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu arudie ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun?
Ulama wakatuambia kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwazungumza na binadamu, kwa hivyo yuwazungumza kwa akili ya kibinadamu, na kwa binadamu chakula ni kitu kikubwa sana. Ukitaka kumnunua mtu na kumbadilisha fikra zake, yani mpe chakula, ni rahisi sana kumnunua. Huwa tukihurika sana na kula sisi binadamu. Sasa Mwenyezi Mungu ndio akatumia akili hii hii zetu hizi, ma uridu minhum min rizqin, sihitaji riziki. Na riziki taarifu yake hata ya kielimu wanavyotuambia ulama, yarzuqu man shaa wa man shaa ahrama warizqu ma yanfa walau muharrama. Mwenye Zubad, riziki ni kitu chochote chenye manfaa, hata kama ni haramu, kitu chochote chenye manfaa. Chakula ni riziki, mshahara wako ni riziki, watoto ni riziki, mapenzi ni riziki, afya ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini akahusisha pia na kutaja chakula, kwa sababu huwa mara nyingi sana binadamu ukitaka kumghuri hughurika kwa chakula. Mtu mwenye kukulisha kila siku, kwa lugha zetu huwa huna sei kwake. Na Imam Sha'rawi asema, man lam yakul min fa'si la yantiqu min ra'si, yoyote ambaye kwamba hali kwa chakula cha jembe lake, yani kile alichokilima yeye, mafhumu yake ni kwa kile alichokifanyia kazi yeye akakipata ndio akala. Huyu la yantiqu min ra'si, mtu ambaye kwamba hali kwa kazi ya mkono wake hazungumzi kwa akili ya kichwa chake, huyu itakuwa iwamilikiwa tu fikra zake, itakuwa rai yake ni rai ya yule anayemlisha. Na twayaona haya, utasikia huna baya tajiri na mfano wa lugha kama hizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala binadamu isipokuwa kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kuniabudu. Vitu vingine hivi ni vitu ambavyo kwamba vimekuja kwa juu. Asli ya kuumbwa ni ibada, na mtu ambaye kwamba ana akili ni fatin, ni mwerevu, hawachi kitu cha asli kwa kitu cha juu. Mmoja katika wanavyuoni Al-Imam Ibn Atai Sakandari atuambia katika hikam zake, atuambia ijtinabuka amma tuliba minka wajtihaduka fima dhumina laka taqsir dalilun ala intimas albasirati fika, kule kuwa wewe waenda mbio katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amekudhaminia, na kule ambapo kwamba wewe una mapungufu katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amekutaka ufanye, ni dalili ya kutosha ya kuwa wewe una upumbavu ndani yako, kuacha mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekudhaminia kama riziki. Atuambia katika Alhadithu Alqudsi, wa dhamintu laka rizqaka fala tat'ab, nimekudhaminia riziki yako, usijichokeshe sana kwa mambo ya haramu. Wa dhamintu laka rizqaka fala tat'ab, nimekudhaminia riziki yako, usijichoshe sana kwa njia ambazo kwamba hufai kujichosha ndani yake katika kutafuta riziki. Mimi nishakudhaminia, hutolala njaa, hutolala njaa. Kwa hivyo hii ni tadhmin, ni dhamana imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akatutaka tufanye ibada. Hii ni talab, yeye ndio alotupa hii amri tufanye ibada. Sasa Ibn Athaillah Sakandari atuambia pale unapofanya taksir katika ibada, ikawa ibada huzifanyi, lakini waenda mbio katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekudhaminia riziki, hii ni dalili ya kuwa wewe una upumbavu ndani yako. Ijtihaduka fima dhumina laka wa taksiruka fima tuliba minka dalilu ala intimas albasirati fik. Hii ni dalili ya kutosha ya kuonyesha kuwa fikra yako na basira yako ni punguani. Kwa hivyo ibada ndiyo mstari wa mbele. Na ibada ni gani? Ibada ina maana pana zaidi. Ulama wametuambia kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda, kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na anachokiridhia. Lakini Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Akakifupisha zaidi kwa maneno haya tuliyotangulia kuyasema, alivyotuambia yeye, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Na kwa nini dua ndiyo iwe ibada? Ulama watuambia kuwa ibada, maana ya ibada kilugha imetokamana na fi'li abada. Abada ya'budu abidun fahuwa abdun, ameabudu, yani yule abd. Abd katika lugha ya Kiarabu ni mja, mtumwa, dhalili kabisa. Na hakuna wakati mtu ambao kwamba huwa yuko katika tadhlil, katika kujinyongesha na katika kujinyenyekesha kwa Mwenyezi Mungu kama pale anapoomba dua. Kwa hiyo unapoinua mikono yako ukamuomba Mwenyezi Mungu, kwa wewe umekiri kwa upungufu wako kwake, umekiri ile ubudia, ule uja wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umenyenyekea na umemwambia Mwenyezi Mungu, mimi sina, nipe. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya tahqiq, ya uhakika ya ibada, ni pale unapofanya al-ubudia, unapojinyongesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili linapatikana katika dua. Pale ndio huwa umenyenyekea zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna makosa matatu huwa yafanyika, Al-Imam Al-Ghazali ameyasema, ambao kwamba yaenda kinyume na ubudia, haswa katika masala ya dua. Kitu cha kwanza ni pale wewe unapojiona mustaqil, unapojiona independent, uhitaji kumwomba Mwenyezi Mungu, ukaghafilika kabisa. Na haya ni masala waqi. Sisi wenyewe tu saa ingine hupita masiku kama si dua hii ya baada ya swala, huwatusahau kabisa, hatukumbuki kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa hili ni kosa la kwanza, na hili kosa hupelekea katika kibri. Kwa hiyo ukajiona una kibri ya kuwa humhitaji Mwenyezi Mungu, ukajisahau, ukawa katika ghafla, mambo yako ya kuendea, waenda kazini, warudi, wapata riziki, mwisho wa mwezi umechukua mshahara, umelipa renti na fees za watoto na bili zingine, ukajisahau kuwa anayekupa ni Mwenyezi Mungu, si ile kazi yako, si yule bosi wa kazini. Kwa hivyo hii yaweza kukupelekea katika al-kibr. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoeleza yeye, alivyotuambia ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Sahaba aliyoipokea hii hadithi atuambia thumma tala qawlahu subhanahu wa ta'ala, kisha maneno yake haya kuwa dua ndiyo ibada akayatolea dalili kwa kauli ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Na hii kwa wanafunzi wa ilmu wajua ni kitu nadir, si sana kuwa mtume hutolea dalili maneno yake, kwa sababu mtume yeye ni musharria. Mtume yeye mwenyewe maneno yake ni sharia, hahitaji kuchukua dalili kutoka kwenye Qur'an. Bali kuna vitu vya faradhi katika dini ambavyo kwamba haviko katika Qur'ani, viko katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Lakini hili akalitolea dalili, hili kuonesha umuhimu na uzito wa dua, na kuwa dua ndiyo ibada ya kikweli. Atuambia thumma tala qawlahu subhanahu wa ta'ala, qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kisha Mtume akaisoma hii aya, alisema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Kisha akaisoma hii aya, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amesema niombeni nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale ambao kwamba wafanya kibri katika ibada yangu. Angalia kauli ya Mwenyezi Mungu, hakusema wale ambao kwamba wafanya kibri hawaniombi. Innal ladhina yastakbiruna si an da'wati, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao kwamba waifanyia kibri ibada yangu, yani hawaniabudu, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kwa hivyo hii ni kutilia mkazo na kulitolea dalili maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa dua ndiyo ibada yenyewe, na mtu asipoomba dua huwa amefanya kibri.
Akiwa na ghafla katika dua amefanya kibri, na kibri ni katika mifumo ya ashirkul khafi, ya shirki iliyojificha, kwa sababu wewe wajiona kuwa waweza kuishi na waweza kusurvive peke yako bila ya kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni la kwanza. La pili katika aliyoyataja Imam Al-Ghazali katika Al-Ihya ni az-zuhdu fi dua. Mtu akafanya zuhd, akajifanya ya kuwa yeye hataki kuomba makubwa, kidogo tu ya mtosha. Hii yatuambia ni suul adabi ma Allah. Hii ni kama kumkosea adabu Mwenyezi Mungu. Hii ni kama kwamba wewe umwambia Mwenyezi Mungu kuwa wewe huna uwezo wa kunipa hicho kikubwa. La, muombe Mwenyezi Mungu kitu chochote, Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kukupa. Bali ukiangalia katika dua za mitume walikuwa wakiomba dua kubwa kubwa. Sayyidina Suleiman alimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Mwenyezi Mungu nipe ufalme ambao kwamba ufalme huu hutompa yoyote baada yangu. Na Mwenyezi Mungu fi'lan akampa, akamlainishia, akamrahisishia kila kitu. Akitaka kusafiri yuamrisha tu upepo nipeleke, wampeleka. Majini na vyote vilioko katika viumbe vya ulimwengu, ndege kina hudhud, vote vikimtumikia yeye. Kwa hivyo yeye hakuona haya wala hakufanya zuhud, hakuwa yeye ana humility ile, yeye hataki mambo makubwa. La, alimuomba Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vikubwa. Sayyidina Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu pia, Rabbi habli hukman walhiqni bisalihin. Na watuambia ulama, dua hii ilikuwa kabla hajapewa utume. Alimuomba Mwenyezi Mungu, nipe utume, mimi nautaka utume, nipe hukumu katika huo ulimwengu, akapewa utume. Kwa hivyo katika makosa yanayofanyika pia katika dua ni kufanya iktisad, kufanya kuwa kubana katika dua. Kwa mimi nataka 10,000 tu, la, omba mamilioni. Kuna video ile ya kufurahisha sambaa sambaa, yule bwana mmoja wa Kiafrika mwenye kuomba kwenye Al-Kaaba pale, akiomba fulus fulus $10 million. Yeye mwenyewe yuomba hivyo katika Al-Kaaba. Haujui nia yake iliyoko moyoni mwake, ataka tu kutrend katika wasailul ilami, social media, ili video ivuke, au yuamuomba Mwenyezi Mungu kikweli. Lakini halikukatazwa na Mwenyezi Mungu wala na mtume wake sallallahu alaihi wa sallam. Wewe ukiwa na maono ya mbali na ukiwa na tamaa kubwa, bora ile tamaa iwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu kadri kubwa, na yeye ana uwezo wa kukupatia. La tatu anaotuambia Sayyidina Imam Al-Ghazali ni kudharau dua na kuacha kuomba vitu vidogo vidogo. Kitu kidogo wewe ukajiona kuwa kile kitu kidogo si lazima nimuombe Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe naweza kukifanya. Pia hii ina hatari, ina hatari ya kuwa wewe umejiweka nafsi yako mahali pa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi ya Sayyidatuna Aisha, salullaha kulla shay, muombeni Mwenyezi Mungu kila kitu, hatta shisani alikum, mpaka kamba za viatu vyenu. Kiatu umekivua mwenyewe pale nje, wajua kinacho kamba kile kiatu, lakini kabla hujatoka hapa ni katika al-ubudiyya lillah, ni katika kuwa mja mzuri wa Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu hata ile kamba ya kiatu ambapo kwamba wewe wajua naenda pale na nitaipata, lakini Mwenyezi Mungu kama hataki uipate, uipati ile kamba, takuja mwizi ataibeba. Na wangapi tulioibiwa viatu hapa hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuombwa kila kitu, si kuwa ati ukimwomba basi paka chumvi pia namwomba Mwenyezi Mungu atakereka na Mwenyezi Mungu. La, Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu. Hii Qur'an, hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakasirika pale utakapokuacha kumwomba. Ndio shairi atuambia, la tasalanna bunayya adama hajatan Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdhabu. Binadamu ndio uwe na hadhari kutomuomba muomba sana, kwa sababu yachukizwa kila siku, wewe ukiomba ukiomba na kila siku. Lakini Mwenyezi Mungu, Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu ndio yakasirika pale ambapo kwamba wewe humuombi. Yeye yataka umuombe, tena umuombe kwa nguvu, tena umuombe kwa kusisitiza, kwa ilhah. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kujinyongesha kwako na kunyenyekea kwako kwake ndio uhakika wa uja wako kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu uja wako kwake al-ubudiyya ndio uko katika ibada aliyotuumbia nayo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atujalie ni wenye kurudi kwake kumwomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutuafikia kabul na kujibiwa dua hasa katika mwezi huu wa Ramadhan. Na insha Allah kama tulivyoanza kutangulia ni kuwa ni mukaddima wa darsa insha Allah. Kesho ni Ijumaa, ni siku ya seira, tutaangalia kitakachokuja katika seira, tarikhi ya Sayyidatna Khadija. Kisha Jumatatu ndipo tutakapoanza sasa kuangalia aya za dua za mitume ndani ya Qur'ani, vile mitume tofauti walivyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na sisi tujifundishe namna ya kuzungumza na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wal afu minkum wal fatiha wad du'a.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
رمضان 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 كريم،